Kutokana na lawama ambazo wanazipata mtayarishaji wa mziki wa zamani ambaye anajulikana kama Master J kutokana na HARMONIZE kukataliwa kwenye shindano la BSS na Master J. Master J ameweza kunyosha maelezo kwamba HARMONIZE hakushindwa ule mwaka tu, bali HARMONIZE alikuwa ameshindwa mara mbili. Master J aliweza kueleza kwamba alishindwa mara mbili HARMONIZE. Mara ya kwanza ilikuwa ni Coco Beach ambako alienda akaonyesha kipaji chake lakini akakataliwa, huku akaenda tena mwaka unaofuata ambao ndio mwaka wengi tunaufahamu kwamba HARMONIZE alikataliwa kwa Madam Rita pamoja na Master J. Hivyo Master J akaweza kuweka wazi kwamba ulikuwa sio mwaka wa kwanza, alikataliwa mara mbili. Hivyo wengi wanalaumu na kulani kwa ule mwaka tu ambao yeye mwenyewe walimuona au wanamfahamu. Hivyo akaweka wazi kwamba wasisahau kwamba alikataliwa mara mbili. Hayo aliweza kuyanyosha Master J ambaye yeye ni gwiji wa kutengeneza nyimbo, ambapo kipindi hicho aliweza kuwika sana kutana kutengeneza, ndio waliotengeneza mziki wa Bongo Flava hadi hapa walipofikia. Kwa hiyo anasema HARMONIZE alishindwa mara mbili.